Mlevi, kaa kwa baa. Bwana Spika, mimi nataka kuanza hivi. Hii ya Kiptoo.
Jaribu raise voice. Mtu wako hapa.
Bwana Spika, hiyo ndo sauti yangu. Siwezi ongeza sauti nyingine unless mnipee mic.
Woza karatasi.
Yes. Bwana Spika, mimi nataka nianze na hii ya Kiptoo. Ukitaka Wakale wakupende zaidi, kuwa mwizi wa shamba, watakupenda. Ruto alikuwa mwizi wa shamba, ndio huyo sasa ni president. So ukitaka Wakale wakupende zaidi, endo angalie mahali shamba iko kubwa, fukuza watu, kaa hapo. Ruto wakati aliiba 900 acres, hao watu hawakuona 900 acres yenye aliibia ya mtu, wakakuja wakampea upresident.
Natoka nyuma yangu bana.
So wewe ukiwa Kiptoo anaiba 2042 atakuwa president.
Niliweka nikashikwa na huyo Jafet.
Sababu hao watu wanapenda wizi ya mashamba. Na hiyo ndio wameanza, Kiptoo ameanza, penye Ruto amefanya, Kiptoo ndio huyo ameanza kufanya hivyo.
Lakini
Na utaona 2042 ni president. Ya pili, Bwana Spika, hii mambo ya Raila kwenda AU.
hiyo sijui ni
Raila pia ametupigania ya kutosha.
media,
Na yeye pia alijitafutia mwenyewe. Hakupewa na mtu. Hakuna mtu aliambia Raila ndio hii kofia nimekuvalisha ya kisiasa. Kwa nini watu wasitokelezee kando, ang'ang'ane venye Raila aling'ang'ana akafika mahali amefika?
usiku wa
Bwana Spika, tukisema tunapea mtu hivi, ataona tu hii kiti ni ya kupewa tu rahisi hivi. Hata wakati Uhuru alikuwa bado alikuwa president, alisema vijana tuamke chini. Uongozi haikujangi kwa mkono hivi, uongozi ni wa kupigania. Kama Kalonzo anakaa kwa nyumba yake akiangalia bibi yake na watoto wake, afikirie Raila atampea hivi hivi, pole. Kama Oparanya anakaa kwa nyumba akiangalia akitafuta wasichana akikaa na wao akifikiria nani atampea hivi hivi, pole. Kila mtu atoke ang'ang'ane vile Raila ameng'ang'ana akapata hiyo nafasi.
Hii ni media gani?
Na kama wanakaa hivi hivi, mimi nitakuja niwapite tu katikati na nikuwa hapo.
Hii media
Sababu pia ni pesa tu nimekosa, lakini ni kung'ang'ana nitang'ang'ana.
hii media nashukuru sana. Hii media ni wewe. Ni wewe. Bana shukuru na waleta kitu sasa.
Niko karibu kuuza moshi kiti ni moja na nisimame upresident. Ya mwisho Bwana
Hii media
Spika.
dadi.
Bwana, mimi si spika wa kupeana nafasi. Tuko na spika hapa.
Bana media ni mimi koro jaoda dhi loka, odhi loka.
Ya mwisho Bwana Spika.
Kana yanyo jamana.
Mambo ya dictatorial kwa nchi.
Kumbe ni wewe. Mimi kana ama huyu dem.
Hakuna venye Raila labda amechaguliwa kuwa chairman wa AU anaweza kuja atusaidie hapa Kenya, atarudi asikuwe dikteta, ataendelea tu kuwa dikteta sababu yeye hiyo sio kazi yake.
Kumbe ni ng'ama sana. Hiyo majani lazima before
Hiyo sio kazi ya Raila. Katiba yetu yenye tulipitisha, kwanza Ruto mwenyewe aone hiyo katiba yenye tulipitisha, mwananchi ndiye ako na nguvu kumuliko. Yeye anaona yeye ndiye ako na nguvu kuliko si. Ndio maana anatukanyaga akituletea house levy kila wakati mpaka anaambia wabunge wapitishe. So Ruto atakuwa hivyo kama venye baba yake Moi ametufanya hiyo miaka yote kuumiza wananchi. So ni sisi wananchi tutoke nchi, tuamuke chini.
Mimi nitasema.
Tu fight kama wenye watakufa tukufe mpaka State House, tung'oe Ruto, tutupe kwa sewage hapo nje na tukue tujitawale sisi wenyewe. Asante Bwana Spika. Namba 5.